Kristo. Kwanza kwa niaba ya halmashauri ya Mvomero napenda niwashukuru waheshimiwa madiwani wote pamoja na wataalamu wote pamoja na mkurugenzi. Kwa kweli mmeitikia na DED, sisi tunasema tunakushukuru pia kwa kutekeleza ile agizo maalum la serikali na kuhakikisha leo tunapata mafunzo haya ya maboresho ya halmashauri yetu. Asante sana. Sasa waheshimiwa madiwani, mafunzo haya yatakuwa mafunzo endelevu kwa sisi wenyewe. Tutajiendeleza kwa namna inavyotakiwa ili tuhakikishe hichi kitu tulichopata hapa kinatumika ipasavyo ambavyo sisi tumeelekezwa. Lakini hatuwezi tukasema haraka haraka kwamba kwa sababu tuna smartphone tuna uhakika ili jambo ili swala tutaliweza kwa 100% kwa leo. Si kweli. Hata kama utakuwa na uelewa kiasi gani, hichi ni kitu kingine na smartphone ni kitu kingine. Kwa hiyo lazima tuwe na utulivu. Lakini pia sio kwamba tunaifahamu kama tunavyofahamu simu. Hii tutaka tuifahamu namna ya kuifanyia kazi. Kwa hiyo tuwe na usikivu mkubwa kwa hichi kipande kidogo cha leo, lakini baadaye tuendelee kujiongeza zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia wenzetu walioenda mbali zaidi kule kwenye kata zetu ni walimu. Tusiogope kuwashirikisha walimu. Walimu ni marafiki zetu, tutawaambia wenzetu mlikuwa mnafanyaje mpaka mlipofika sasa hivi, ili na sisi tufike kwa haraka, vitumike katika namna inavyotakiwa. Lakini lingine, ndugu zangu, tushaishi hapa muda mrefu, hakuna mtu alosema nimeibiwa simu, nimepoteza simu, sijui nimefanya nini. Sasa hii isije ikawa tena baada ya siku tatu mtu anaambiwa kapoteza. Kapoteza, kafanya nini? Tutakuwa tumejiingiza katika nafasi ya kupata aibu na sisi ni viongozi. Lakini pia utajiumiza mwenyewe kwa sababu utakuja hapa kwenye kikao bila kitendea kazi, kwa sababu tushakataza kabisa makablasha. Utakapofikia hatua makablasha hayaji, afu wewe kile kidude huna, sijui utafanyaje hiyo kazi yenyewe. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu tuwe makini kwenye hilo na tuhakikishe kabisa kwamba tumevitumia kwa namna bora ya serikali na halmashauri yetu inavyotuelekeza.
Sisi sasa tuko katika ulimwengu wa kidigitali. Kwa hiyo kama tunapaswa kupeana taarifa kwa wakati, basi tutapeana kwa wakati kupitia hivi vishikwambi. Lakini leo ni nafasi ya wataalamu zaidi wengine kutupitisha kwa uchache kama walivyosema, sababu hili ni zoezi endelevu. Waga naona kwa hata ukinunua simu mpya siku ya mtu huwa hulali, angalau yale mambo ya msingi uweze kufanya nini. Kwa hiyo namna gani tutakavyokuwa watulivu na ndio namna gani tutaweza kufanyia kazi.